Kukarabati soko kuu la Kariakoo, lakini pia kujenga soko jipya eneo lile ambalo tulikuwa tunaita ni soko dogo. Tarehe 27 Januari hii, bodi ya wakurugenzi tulikaa kikao ambapo tulitoa maamuzi kwamba wafanya biashara wale waweze kurejeshwa mwanzoni mwa mwezi Aprili. Kwa hiyo tunategemea mwisho wa wiki hii tutaweza kurejesha kuyarusha kwenye tovuti yetu na kwenye vyombo vya habari majina ya wafanyabiashara ambao walikuwepo baada ya kuwa uhakiki umekamilika. Tulikuwa na hatua za uhakiki kama mbili. Kwanza, kama shirika la masoko Kariakoo tulifanya uhakiki wetu, na baada ya kuwa tumemaliza tukaiomba ofisi ya mkuu wa mkoa nayo tusaidie. Tunashukuru sana Mheshimiwa RC aliunda tume au timu ambayo ilishirikisha wafanyabiashara pamoja na management ya Kariakoo na vyombo vya usalama na kufanya uhakiki wa mwisho, na sasa hivi tumepatiwa majina 1520 ambao wamekidhi vigezo vya kuweza kurejeshwa kwenye soko letu. Kwa hiyo tunategemea mwisho wa wiki tutayarusha yale majina kwenye tovuti yetu, tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na katika vyombo vya habari mbalimbali kuwaonyesha majina wanaostahili kurudi, na pia kuna fomu tutairusha huko ambayo wale ambao wanastahili kurudi watatakiwa kuja hapa kuja kujaza fomu na kupewa utaratibu wa kurejea. Kwa niwaombe wafanyabiashara wenye madeni sasa wajitahidi kukamilisha yale madeni yao, kwa sababu ndiyo utakuwa na sifa ya kurudi, lakini hatutakupa ufunguo mpaka lile deni lako limalizwe. Katika wafanyabiashara 1520 wenye sifa ya kurejea, zaidi ya wafanyabiashara 366 wana madeni. Kwa hiyo tunawaomba hao 366 walipe madeni yao hayo ili kurejea kwao kusilete usumbufu. Wapo ambao hata kabla soko halijaungua alikuwa anadaiwa zaidi ya mwaka mzima. Sasa huyo unamjua huyu, hata ukimpa muda uwezo wako wa kulipa utakuwa ni mgumu hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaangalia kesi kwa kesi. Alafu vigezo gani vilivyotumika katika kuwarejesha? Tumewarejesha wale wenye sifa kwa sababu wakati wanaondoshwa tulikuwa na taarifa zao, lakini wakati wa uhakiki tulikuwa na viongozi wa wafanya biashara, tulikuwa tunaangalia mtu unasema ulikuwepo, basi leta angalau risiti yako hata moja uliolipia. Kwa hiyo kulikuwa na vipengele vingi vya kuwatambua, na kwa uhakika wenye sifa wote wanarudi, ambao tumesema ni 1520. Wanaodaiwa kati ya 1520 wanaodaiwa ni 366 na kiasi cha pesa wanachodaiwa ni shilingi milioni 358,571,106 na senti 85. Baada ya kumalizana na changamoto za waliokuwepo, tutatangaza sasa kwa yoyote sasa kuomba, na tutatangaza kupitia mfumo wa Tausi. Kariakoo sisi tuna eneo letu kwa maana soko la Kariakoo, lakini kuna jumuiya ya biashara zingine ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea. Kwa hiyo kuanzia hiyo tarehe 1 wafanyabiashara kwa maana eneo lote lile la Kariakoo biashara zinaanza masaa 24 kuanzia. Kwa hiyo na sisi tutakapofungua tutaanza masaa 24 kwa sababu tutawakuta wenzetu walioko wanaotuzunguka wameshaanza. Na sisi tulishiriki katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba Kariakoo inafanya biashara masaa 24.